Na mnyama. Lakini leo agano la Mungu linawekwa mtu na mwanadamu na Yesu Kristo. Kwa maana hiyo ni kwamba damu ya Yesu Kristo ilimwagwa kwa ajili yetu sisi ili kutuletea msamaha, ili kutuletea wokovu. Hiyo ndiyo damu ya agano, ili kutuletea msamaha, ili kutuletea wokovu. Vitu viwili. Jambo la kwanza ni msamaha, na msamaha ni muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kusamehe. Mungu alitusamehe, tunahitaji kugeuka. Kama Mungu alitusamehe, na sisi tuwasamehe na wengine waliotukosea, kama Mungu alitusamehe sisi. Na ndugu zangu wapendwa, mnaonisikiliza hapa na mnaotufuatilia kwenye mtandao, ukitaka kuishi maisha marefu, jifunze kusamehe. Acha kuweka vitu katika moyo wako. Acha kupaki vitu kwenye moyo wako. Jifunze kusamehe na kuachilia. Achana mambo ya kusema nimekusamehe lakini sitasahau. Hayo achana nayo. Samehe halafu sema nimeachilia. Jifunze kusamehe. Watu wengi wameshindwa kusamehe. Walivyokosewa wameshindwa kusamehe. Na wengine wakafika mahali wakaapizana, wakasema hakika ulichonifanyia kamwe sitakaa nikusamehe mpaka naingia kaburini, na nitakapokufa siku hiyo, hata usisogelee kwenye kaburi langu, hata usisogelee usisogelee kwenye sanduku langu, usisogee. Sasa sijui utakuwa unamuona au utakuwa unakuaje, au unasema tu kwa vile tayari umeshazidiwa, linakuuma kwenye moyo wako. Na kuna watu wengine wamezaliwa baba moja mama moja hivi hapa tunavyozungumza, ninyi mlioko hapa na mnaonisikiliza, mnaotufuatilia kwenye mtandao, hamsalimiani. Mmegombana miaka, hamsalimiani, na kila mmoja amenunda. Anasema kwani nakula kwako? Kwani nalala kwako? Unanibabaisha nini? Unanisaidia nini? Niko nyumbani kwangu na watoto wangu, utanisaidia nini? Lakini Biblia inasemaje? Hebu nenda kwenye Marko. Nenda kwenye Marko mlango wa 11 mstari wa 24. Biblia inasemaje? Anasema usipowasamehe watu na mimi sitakusamehe. Usipowasamehe wengine na mimi sitakusamehe, na sitafungulia milango ya baraka. Maana yake ili Mungu aweze kutusamehe na sisi tunahitaji kusamehe. Yeyote aliyekukosea, jifunze kusamehe. Ukitaka uishi maisha marefu, jifunze kusamehe. Na nataka niwaambie, mwenye faida kwa Mungu ni yule anayesamehe. Bwana asifiwe. Ni yule anayesamehe, sio yule anayeweka kinyongo. Mpo wengi hapo mmeweka vinyongo kwenye mioyo yenu. Na ndio maana wakati mwingine na magonjwa yanatushambulia kwa sababu ya vinyongo vilivyoko. Na wakati mwingine ukimuona mtu hapa kwenye ibada ambaye kabisa humtaki hata kumuona, unageuza. Unageuza hata njia unabadilisha. Tunahitaji wapendwa, Ukristo wetu wa kumwamini Yesu Kristo. Tunahitaji kusameheana, tunahitaji kukumbatiana, tunahitaji kufurahiana, tunahitaji kubadilika na kuwa watu wa kusamehe. Kumbuka, ukiwa na donge kwenye moyo wako, kuna kitu kinachokula kwenye moyo wako, kuna kitu kinachopunguza mwaka, kinapunguza miaka ya kuishi, kinapunguza siku za kuishi, kwa sababu muda wote unakuwa umekasirika, umekasirika, ni sura limekasirika. Na wakati mwingine watu wengine unaona na misura yao imekunjamana, unaona bado wana miaka michache, miaka midogo tu Maisha yao, lakini misura imekunjamana, misura imekomaa. Ni kwa sababu ya kuweka vitu kwenye mioyo yao, hawataki kusamehe. Kila siku wanauma, kila siku wamekasirika tu, hakuna hata siku ya kutabasamu, hata siku ya kucheka hakuna, wamekasirika tu. Jifunze kuishi maisha ya kusamehe.